Kaka, mambo vipi?
Bana, poa poa.
Wewe unaitwa nani mwana?
Bana, mimi naitwa Hamisi au Baba Jaki.
Kwa jinsi ninavyokuona na manjonjo ulionayo, kikopo fulani hivi, jezi, maana kwamba ni mwananchi kamili.
Sana sana wa kutupwa.
Hii leo mapema, hamasa iko vipi kwenu?
Bana, kwanza wananchi leo tuna furaha. Cha kwanza gusa chia twende robo. Afu pili kuna pointi tunazitaka ili mtani tumshushe. Tuwe juu yake. Kafu huko sio hapa kafu. Kwa hiyo wananchi leo tuna mambo mawili, ndio maana tunaona kwa wingi tushafika uwanjani.
Labda pengine pressure kwenu iko vipi, kwa maana ya kwamba MC Alger ni timu ambayo inahitaji sare ama ushindi kwa ajili ya kufuzu, lakini nyie mnahitaji ushindi tu kwa maana ya kupata alama tatu kwa ajili ya kwenda kufuzu. Pressure kwenu haiko?
Pesha ipo sababu ni mpira. Kweli msaidizi anataka pointi moja ili afuzu, sisi tunataka kushinda. Kwa sisi tulipokuja leo tumejiandaa vizuri. Timu yetu ni nzuri na gusa chia ishakubali. Kwa hiyo leo tunataka sisi ni pointi tatu, tushinde goli 1, 4, 5, lakini pointi tatu muhimu hapa.
Kocha Ramovic tangu ameingia ndani ya klabu ya Young Africans tumeona mabadiliko tofauti tofauti ya wachezaji ndani ya kikosi. Pengine wewe unatamani kumuona nani anayeanza hii leo? Huyu unatamani awe hapa Stephane Aziz Ki ama nani? Pengine kikosi chako.
Kwa kikosi cha Yanga, mimi naona kikosi cha ushindi ni kile kile kilichompiga Al Hilal kwake, kilichompiga Mazembe hapa, hakuna mabadiliko. Pembeni atasimama nani? Atasimama Mzize, huku atakuwa Pacome Zouzoua, Aziz Ki, hakuna mabadiliko mengi.
Imani yako inaongezeka vipi kila siku kwa namna ambavyo anaonesha Aziz Ki?
Azizi nadhani karudi kwenye fomu. Waliomsema kwamba sio nani amefanya nini, si tena tusikie. Azizi kasharudi kwenye fomu. Yale mashuti tena mwenyewe uliona kule kwa Al Hilal. Azizi karudi kwenye fomu. Moto utawaka. Moto utawaka hapa.
Pengine funzo ambalo mmelipata kupitia watani wenu hii leo nyie, chochote kitakachotokea mtafanya kama ambavyo walifanya?
Kaka, unatujua sisi. Sisi wastaarabu, waungwana. Tung'oe vitu vya nini?
Haiwezekani.
Si wazee wa furaha, tugusa achia tuende kwao. Imeisha.
Kwa wale ambao pengine mashabiki wa Simba leo ambao wataingia ndani ya kiwanja, pengine mna nini cha kuwaambia?
Waje kwa kutulia. Waje kwa kutulia. Wananchi ni watu makini, wapole na watiifu kwa Mkapa hapo.
Nikushukuru sana.
Asante.
Bwana, mambo vipi?
Poa, vipi?
Unaona nani?
Mimi naitwa Hussein.
Unazungumza nini kuelekea kwenye mchezo huu ile?
Bwana, sasa tuna maelezo mengi. Tulichokifuata sisi leo ni pointi 3 na zikwepeki tunazichukua, zinabaki hapa hapa.
Mwenzako amesema kikosi ambacho anatamani kukiona ni kile kile cha TP Mazembe na Al Hilal Omdurman ya Sudan. Pengine wewe kikosi chako ambacho unatamani pengine hii leo huyu hapa awe hapa, huyu hapa hapa, ni kitu ambacho kikosi gani ambacho
Diarra golini kama kawaida. Pembeni kuna mtoto wa Morogoro kama kawaida atamaliza. Kushoto Boka kama kawaida mfiwa, tutamfariji uwanjani. Katikati Baka na Job kama kawaida wanamaliza. Tuna Aucho, kuna Mdasili, kuna Azizi, kuna Pacome, kuna Dube, kuna Mzize. Tushamaliza.
unamzungumzia nini Ramovic, kocha mpya wa Young Africans, kwa namna ambavyo tangu ameingia ndani ya kikosi?
Bwana, kwanza German machine hatuna wasiwasi naye kwa kifupi. Kuna watu walikuwa na miemko ya muda mfupi, sio kocha sijui ana mafanikio alikotoka, kumbe hawajui alikotoka, ametoka kwenye timu ndogo, mahitaji yalikuwa madogo, kaja kwenye timu kubwa, pesa ipo, anapewa anachokitaka. Timu ya hapa mechi 7 goli 10, goli 22. Tumeruhusu goli 3 tu kwenye mashindano yote. Chuma kinaendelea kutengeneza timu kile. Kuna siku mtu atakuja kula 10 hapa, waanze kusema GSM anaharibu ligi. Anakuja wanatuambia mbovu. Siku sio nyingi utasikia GSM anaharibu ligi hapa. Wewe subiri tu.
Na pengine kwa namna moja ama nyingine usajili wa Young Africans dirisha dogo hili, tumemwona Jonathan Ikangalombo ametambulishwa. Unazungumziaje?
Ile ni mashine ya kazi na tumesajili kimkakati kwa kifupi. Kwanza tumesajili wachezaji wawili ili dirisha dogo, Patrick Zalimwenda pamoja na Jonathan Ikangalombo. Ukiangalia vizuri usajili sio wa miemko. Tulikuwa na pungufu la Baleke. Tumeenda kuongeza mtu pale mmoja amemaliza. Ya Okwase mfanyia upasuaji, ana injury. Kwa hiyo tulihitaji tupate tena fullback ambayo itaenda kumsaidia Kibwana. Inawezekana leo na kesho akapata injury, hatuna mtu mwingine mbadala. Kuja kwa Patrick Mwenda, kile ni kilaka, kushoto yupo, kulia yupo, atatusaidia sana. Kwa hiyo hatujasajili kimiemko, na kuna watu walidanganyika Yanga imefungiwa haiwezi kusajili. Sasa cha ajabu waliofungiwa ndo wamesajili, wasiofungiwa hawajasajili. Tutaelewana tu.
Unazungumza nini wenzenu ambao kesho watakuwa wanacheza hapa kwa unyonge kweli kweli bila mashabiki?
Ni kitu ambacho natakiwa wajifundishe. Kwanza wale jamaa zetu ni wavivu wa kuhudhuria vikao. Yaani vile vikao vyetu wavivu kinoma. Ingekuwa anahudhuria vikao yasingewakuta yaliyowakuta. Ila kwenye vikao wanakuwa wavivu. Sasa acha wajifundishe, kwa sababu wao walipata ile tuzo ya kuwa uwanjani wa kimya kuliko wote, wakajiona ni bora zaidi, kumbe kafu wamewatoa akili kisiasa sana.
Wale sio mashabiki bora. Kama unafuatilia kuanzia kwenye ligi mpaka kwenye michuano ya CAF, wana ushamba mwingi sana. Sisi tumekutana na matukio ya ajabu hapa, tunafungwa sana kila siku. Tunatoa sana lakini washabiki bado tunahamasika, tunakuja. Wao timu lao tunafanya vizuri lakini ndio wanaongoza kwa vurugu uwanjani. Sasa hili linalotokea leo acha liwe funzo. Sisi tufungwe tusifungwe, tutapiga makofi kama kawaida. Mechi ya Tabora tumefungwa 3, tumenyanyuka, tumewapigia makofi wanajeshi wetu, tumeondoka, hatuja panic. Mechi ya Al Hilal tumepoteza mechi 2 mfululizo, tumejaa hapa. Tumefungwa goli 2, tumenyanyuka, tumepiga makofi mpaka engineer kafly. Lile ni funzo, lakini hawa jamaa zetu hawataki kujifundisha. Sasa acha tuwafundishe lingine leo hapa. Na mimi nakwambia hii sisi kutafuta pointi 3 ni muhimu zaidi kuliko tungekuwa na option ya kutafuta sare.
Unaendelea kujipa sifa kwa maana ya kwamba ukiwa ni bado timu ambayo haijawahi kufungiwa kwa kile ambacho tumeanza kukiona kwa majirani zetu.
Ni kweli na hatutokuja kufungiwa kwa sababu tunajitambua, tunaelewa nini tunatafuta. Sisi tunakuja uwanjani kwa niaba ya furaha. Wale wanakuja kwa mawili, liwalo na liwe. Sasa ukienda uwanjani kwa liwalo na liwe lazima utaharibu.
Lazima uharibu.
Lazima uharibu. Sisi tunakuja kwa lengo la furaha tu. Imekosekana furaha, tunajua ni anguko la timu kwa siku moja, tunawapigia makofi, wanaenda kujipanga, tunarudi tena tuna fly. Ndio maisha. Sisi tumeteseka kuanzia enzi za bakuli huko, hatujawahi kung'oa viti. Tunapigwa hapa kila aina ya timu. Tutakuja kung'oa leo viti, tuna German machine.
Hatari.
Sasa sio kweli.
Na mimi nikuombe kila la heri.
Shukrani.
Oh.
UBA TV, excellence is our signature.